Nataka kuwaeleza hivi shabaha yangu ya kufika huku, maana nimesikia manongono ndani ya mavideos, maaudio, wamoja wakisema Yakutumba toke huku watoke huku. Hapana.
Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa zile zinazojiri ambazo ni za machafuko ya mashariki mwa nchi. Tunakuletea habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe ya Agosti 11 mwaka 2025. Nini tunakuandalia leo katika matangazo yetu ya asubuhi? Ni haswa yale ambayo yanaelekea hotuba aliyoutoa kiongozi wa FABB Kamanda Ngoma Mzito akizungumzia kuhusu William Amuri Yakutumba. Nini alichoongea? Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kuomba na kukualika uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini wewe ambao bado hujasubscribe, yaani kujabone, huu ni muda wako. Tafadhali wewe ambao bado hujasubscribe, usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na usikose vile kushare, yaani kupartage kwa wengine, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Haswa unapo subscribe utakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Basi na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Basi nini alichoongea Kamanda Ngoma Mzito kumuhusu William Amuri Yakutumba kwenye hotuba aliitoa huko sehemu la Rubirizi mkoani Kivu ya Kusini, tarafani Uvira? Tega sikio.
Na wasalimu tena.
Jambo sana.
Wengi wenu hamjui. Kwa jina naitwa Delphin Kalembe Ngoma.
Tuzihinduke no munda.
Najua wengi walikuwa wanadhani kama ni mzee kongwe, ni kianaume kirefu zaidi, kinene zaidi, lakini ni huyu mnayemtazama ndiye Delphin Kalembe wa CPLCBA FABB. Nashukuru kiongozi kama vile Komanda Division KII kwa kunikuta Uvira. Vraiment zaidi, ubarikiwe. Merci. Tunamshukuru kiongozi Mupara, ubarikiwe kwa kuja nikuta Uvira.
Asante.
Ubarikiwe zaidi. Merci. Asante. Hapa tuna kiongozi wa coordinateur wa groupe de jeunes, najua hamumjui, ni wa kule Mho Plateau. Naye ataweza simama ili kwanza wamkaribishe, si ni hivyo?
Jambo, jambo.
Huyu ndiye kiongozi wa coordination ya groupe de jeunes Adolphe Lusumba, tuko naye kule Mho Plateau. Kwa hiyo karibia, tunaanza enda tunatazama wanani tuko pamoja nao. Kwa hiyo nimesikia wito zaidi ya kufika huku, maana huku ndiyo njia ya vita ya adui. Wanani tuko pamoja na wanani hatuko pamoja, maana kuna wazalendo halisi na kuna wazalendo. Nyinyi wote mnafanana, lakini ndani sio pamoja. Nataka kuwaeleza hivi shabaha yangu ya kufika huku. Kuna mzozo zaidi inayotokea kati ya wajeshi, maana nimesikia manongono ndani ya mavideos, maaudio WhatsApp, wamoja wakisema Yakutumba toke huku watoke huku. Hapana. Msaada ni msaada. Yakutumba hakukuja pigania Uvira, alikuja pigania nchi yetu. Yakutumba ni askari, Yakutumba ni kiongozi. Yule yoyote anayesikia wito ya kupigania nchi yetu inafaa afike upande huu tupiganie nchi yetu.
Kama vile mzalendo. Yule yoyote asiyekuwa mzalendo atasema mambo mengi, lakini mimi nakuja nimewasalimu nyote watu wa Luberizi. Asante sana. Maana huku kulipita vurugu mingi, lakini nyote tunawashukuru. Neno la pili, tunashukuru komanda division pamoja na